Na tukisonga mbele, viongozi mbalimbali wameelezea wasiwasi wao kuhusu ongezeko la utumizi mbaya wa mitandao ya kijamii, wakiwataka Wakenya kuchukua tahadhari na kuwajibika katika uzoefu wa mitandaoni. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Masika Wetangula amesisitiza umuhimu wa kuzingatia sheria zinazosimamia mawasiliano ya kidijitali, hususan sheria ya matumizi ama sheria ya utumizi mbaya wa tarakilishi na makosa ya mtandao wa mwaka 2018, akisisitiza madhara ya matumizi mabaya ya mitandao. Viongozi hao walisema haya katika ibada ya wafu ya mamake Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Masika Wetangula katika kijiji cha Mukhweya, kaunti ya Bungoma.
But it's also a bad medium if we abuse it. Those people who are hell-bent on not using but abusing social media are committing crimes against non-written law that is enforceable. And we want to ensure that Kenya lives decently. Recently, I was in Australia, and while we were there, the government of Australia passed a law to prohibit children under 16 from accessing social media, to protect their morals, to protect them from social perverts, to protect them from sexual predators. Please, those who are using social media, communicate, raise funds, seduce each other if you are men and women, but stop causing despondency, hatred, and dividing our society on lines that can be dangerous for our country.
You know there are characters who want to use this now to try and incite the people of Kenya. In the same breath, if anybody is abducted, kidnapped, hijacked, or whatever, those are crimes against our laws, or in the eyes of our laws. Therefore, if you are a family that claims any of your family members are either hijacked during this festive season, kidnapped or abducted, as it may be, make a point of reporting to the police so that they may help you to investigate and bring the culprits to book if they can.
Application of cyber laws and in fact in the use of social media. They are extremely strict in their own countries. They protect their children against pornography. They protect them against bad language. They protect them against social misfits. They protect them against all kind of evil. But when we come here thinking that we are actually borrowing from them, we are extremely reckless in how we protect our citizens from social misuse of social media.
Tabia chafu sana. Wacha president, mimi mwenyewe sitaki niwekwe kwa coffin. Sitaki speaker awekwe kwa coffin. Mungu ndio anajua siku ile mtu anawekwa kwa coffin. Wewe huwezi kujua. Na watu wanapiga kifua wanasema hiyo ni haki yangu ya kusema. Si haki, huna haki ya kuweka mimi kwa sanduku. Hiyo haki iko kwa Mungu peke yake. It's not my, mimi siwezi weka mwingine kwa sanduku. So wale watu ambaye wanasema potea kama wako wapelekwe kotini kulingana na hii sheria tulipitisha.